Kwa jana nilichokiona mimi, sisi tuna 70, wao 30.
Yes, bwana, inakuaje kama kaa? Karibu sana kwenye Bongo Plus TV and of course mimi naitwa Riziki bwana, na leo nipo na mdau wa burudani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waliattend kwenye siku ya jana. Naweza nikasema pia siku ya JP Juma Jux pamoja na Priscilla, ambalo ni tukio la mwisho kwenye ndoa yao au kwenye mahusiano yao ambalo limefanyiwa hapa sherehe pale Masaki Superdome. Watu walikuwa ni wengi, lakini pia watu walipendeza mbalimbali, watu walikuwa wa kutosha, wageni walikuwa wa kutosha. Nikasema so kesi tulivute hili swala kwenye meza, alafu tupige nalo story na tujue vitu gani ambavyo vilitokea vya kiwaki kule. Kuna watu wengi ambao walizingua, kuna fashionist ambazo zilitokea ambazo hatujaziona, ndo first time tuliziona. So leo nikapata time nikasema niliweke sawa ili na ndugu yangu au sio mdau wa burudani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waliatendi. Atazungumzia kwa nafasi yake namna matukio yalivyokuwa yanavyoelekea kule, ilivyokuwa yanaendelea na namna watu ambavyo walivyokuwa wanavyo drip. And of course hii ni Bongo Plus, endelea kubaki hapo hapo ili uzidi kupata hizo story zote kupitia Bongo Plus. Nipo na Victor, bwana Victor, anakuaje?
Safi kama kizazi mwanangu.
Shwari kama kaa. Bana, cha kwanza nimefurahi, cha kwanza ni katika pita pita zangu pia nimeona pia na baadhi ya clip ambazo pia wewe pia ukionekana, na of course ni moja kati ya watu ambao ulikuwa umedrip kinoma noma. Kwanza hongera kwa hilo mzee wangu.
Shukran sana, shukran.
Turudi kwako kwanza. Wewe ni moja kati ya watu ambao pia ulikuwa kwenye tukio, uliona vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kule kwenye tukio la JP, nikiwa namaanisha Juma Jux pamoja na Priscilla, ndoa yao 2025 ya mwisho. Cha kwanza wewe ulizingatia nini mpaka ukaamua kuja kwa mtindo ule au ukawa tofauti na wenzako kwanza?
Kwanza cha kwanza kuna kitu kimoja ambacho inabidi uheshimu tukio la mwenzako. Haijalishi unafanya kitu gani. Of course mimi ni mtangazaji, lakini sitaki kwamba kwa sababu mimi ni mtangazaji basi nijitoe katika sehemu ya tukio la mwenzangu ambalo alifanya, kwa maana ya msanii Jux. Ni kama mimi nasemaga music, watangazaji ni kama like the same industry ambayo tunategemeana, si unanielewa? Sasa kwa wakati mwingine tukio kama lile pia inabidi na yeye pia uoneshe kwamba yo tumekuja bana kusupport. Kwa hiyo suppose kwamba usivae tu mradi unavaa labda na jezi yako, sio na nguo gani, no. Hata kama hujapendeza kiasi hicho, lakini basi hebu nenda na color ambazo watu labda wamemention pale, labda kuna gold, labda kuna rangi ya machungwa, labda na black na nini. Yani hizo nguo tunazo wote. Kwa hiyo unaweza ukaangalia katika nguo zako nazo ambazo zinaendana na hiyo color ya siku hiyo, basi unanyosha, unapiga zako perfume kidogo, tunaondoka. Ndio hivyo vya kuzingatia.
Bana, nakubali. Bana, cha kwanza pia nipende kuzungumzia tukio ambalo lilifanyika jana. Of course ni tukio ambalo limeleta sura nzuri pia kwa kibongobongo Tanzania, kumuona Jux akiwa anaendelea kuheshimisha Tanzania, lakini pia anaendelea kuheshimisha Bongo Flava, maana tuliambiwa kwamba baada ya kufunga ndoa milango ilifunguka kwenye mziki wake. Turudi kwanza kwa watu ambao waliattend. Tumeona watu mbalimbali, mastaa mbalimbali wenye ukaribu. Pengine unaweza ukatoa maoni, maana kuna wasanii pengine walitegemewa kufika pale kuwa close up ambao walikuwa karibu na Juma Jux, lakini kuna wengine ambao ni main hawajaonekana. Unahisi shida inaweza ikawa ni nini kwa upande wa Jux, labda aishi na watu vizuri au kuna matabaka yake? Maana wengi walikuwa kama ni tagi la Jux.
Na ndio ilivyo kwenye maisha. Unajua wakati mwingine ingekuwa ni ajabu sana umshuhudie mtu ambaye humuoni akiwa na Jux, hawa vibe, hawakutani, sio washikaji, sio nini, alafu akawepo. Ni sana wewe leo una harusi yako, una kitu chako, una shughuli yako fulani, alafu leo aje Diamond ambaye labda sio mchizi wako, ni mtu ambaye of course unamjua, lakini sio washikaji, hamna hiyo chemistry ya hivyo, si ndio? Utashangaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo wanaokuja ni wale wanao, si umeelewa? Yaani hata ndio maana unakuta kuna watu wengine kwenye harusi wanaalika watu 10, 20, watu familia yani, si umeelewa? Watu wanaokuzunguka. Yaani ina maana nzuri sana unapokuwa na shughuli alafu wanakuja tu kwamba wanakufahamu wewe au unawafahamu wewe. Ndio ina maana nzuri sana hasa kwenye kumbukumbu kama hizi. Ile sio show kwamba I need kwamba kila mtu awepo. Si umeelewa? Ile ni tukio la ni moment. Si umeelewa? Ni historical, yani kitu ambacho ni historia yako. Kwa hiyo unategemea wawepo wale watu wako. Ndio maana mara nyingi sana mimi huwa kuna watu wengi sana ambao wanapendeze kwamba harusi yake na watu wachache, wana baba, mama, rafiki zangu 4, 5. You understand? Kwa kwanza kuhusu attending, Sina blaming yoyote kwa Jux kwa namna the ambavyo ilivyokuwa jana. Sio watangazaji, sio waigizaji, sio wasanii, sio politician. Kulikuwa na watu aina tofauti tofauti jana ambao tunafanya biashara, watu tofauti tofauti walikuwa ni wengi sana. Yaani Jux alitisha sana jana, katisha mno. Ukiangalia sasa hivi kwanza upepo ulivyo kwanza nchini Tanzania, masuala ya kisiasa yametawala sana. Kufanya tukio katika upepo huu alafu nchi ikazungumza, yani style congratulations nyingi sana sana sana. Na ukiangalia kiukweli jana mtandaoni ilikuwa ni yeye tu, kwa hiyo una appreciate kila alichokifanya. Kwa hiyo kuhusu hata wasanii ambao hakuwepo ni kawaida, ni jambo la harusi, haikuwa na nini, labda mwenyewe kwa invite pia. Kwa hiyo kwa wale ambao walifika jana kwa ukubwa ule, bila mpa maua yake, jamaa ametisha sana.
Okay, nimekoti koti yako kwamba shughuli ya mtu ambaye kama unataka shughuli yako iwe nzuri sio lazima ualike watu wengi sana. Unaweza ukalika tagi la watu, tagi la wana, lakini pia kuna watu wa pembeni ukawa unafahamiana nao, lakini ukakutana nao watu wasione easy.
Yeah.
Lakini pia chingine au kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kuhusiana na battle la wa Niger, shemeji zetu sasa hivi tunawaita au sio bana, na ndugu zetu na Tanzania, baada ya Jux kuoa huko Niger Priscilla, ndio wamekuwa shemeji zetu sasa hivi. Cha kwanza nilichovutiwa nacho kwanza, wa Nigeria wamekuwa ni watu ambao wamependa vitu vingi sana kutokea Tanzania, mvuto, lakini pia mandhari ya Tanzania, lakini pia kibongobongo. Baada wa Nigeria kutangaziwa kwamba last ceremony itafanyika huko Dar es Salaam, basi ulikuwa nao wanajipanga kinoma noma kama huko tulivyokuwa tunavyojipanga kwenda kule kwao, sijui umeelewa.
Yeah, sure.
Kwa kulikuwa kunatengenezwa battle fulani hivi kwamba Niger, wageni wa Nigeria na Tanzania itakuwa kina nani ambao wamedrip au wamependeza kuliko wenzake. Lakini pia watu ulikuwa unaweka pointi nyingi sana kwa Niger kwa sababu wanahisi kwamba Niger waga asilimia kubwa sana wanajua kuvaa. Hata ukiangalia wasanii wengi sana Nigeria wanajua kuvaa. Hiyo wali blame sana. Tuanzie kwanza kwenye maoni kati ya Niger na Tanzania kabla ya kuanza kufuata wasanii ambao walipendeza, walitoka vizuri, walimechi kwenye swala zima la kuvaa. Tuanzie kwenye neli na Nigeria pamoja na Tanzania. Kwa uhalisia wako au kwa mtazamo wako ambao ulikuwepo kule kwenye tukio, unahisi ni wapi ambao wanahitajika wapate alama zao au kuna namna wamewazidi kete wenzao? Maana zilikuwa ni katikati, kulikuwa na kelele sana hapo, hata kwenye blogi pia kama ulikuwa unafuatilia kelele kati ya Niger na Tanzania kwamba sisi tunaweza tukapiga nje ndani kama mpira, sijui mnisoma. Hii kwako ulionaje kwa baada ya kuona wageni na Watanzania pia ukiona wenyewe?
Mimi kwanza mimi niwape credit wa Tanzania, wamefanya wonders sana, sio Nigeria, sio Tanzania. Kama na siku ya jana JP zote wamefanya wonders sana wa Tanzania. Kwanza kuna ile kwamba fashion kwamba watu wamekuwa kiblame sana kwamba kwa nini watu wa Tanzania tulivyoenda Nigeria kula tukuvaa Kimasai au tukatumia namna yote ile sio na nini, lakini no, wakati mwingine pia sio dhambi kuvaa kile ambacho na ukiona hiki kitanipa. Unajua wakati mwingine fashion ni ile ambavyo unavyopendeza. Yaani kwamba nikikutazama wewe umependeza hujapendeza. Sasa kusema kwamba hili si linatumiwa na watu fulani si na nini, hiyo tena ni kitu kingine sasa. Ni kama waambiwe bana taja aina si za mboga mboga. Kuna utataja kuna mchicha si kuna nini. Alafu sasa wewe sasa kuna viungo sasa ndani yake sasa kwa hujatia nyanya sasa hujatia nini. Sasa ila tayari nini ni mboga ya majani, si ndio? Though kocha kwanza kabisa mimi niwapongeze wa Tanzania tumetisha sana, lakini for sure Nigeria walitufunika. Ya Nigeria kule of course walitufunika, lakini when it's come to trending hata Tanzania siku walifanya wonder sana still huko Nigeria. Ndio maana hata baada ya shughuli pia wa Tanzania tuliendelea kuzungumziwa kwa story, kwa namna ambavyo walijipanga sana. Shout sana kwa kina Diamond, kina Jux ambao ndo main mwenye shughuli yake, kina Dazen ambao walisafiri kule, watu wote, watu ambao uliona kule walienda, dada zetu pia ambao walisafiri kule, uliona namna gani ambavyo swala zima la kuvaa lilizingatia kwa uzuri sana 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 sana. Mimi niwapongeze pia, lakini Nigerians akasema iliyofanyika Nigeria ilikuwa ni labda 60 kwa 40.
Still ukiwa unamaanisha kwamba shughuli iliyofanyika Nigeria.
Kwa 40. Nigeria walitufunika, ilikuwa ni wape 60, sisi ilikuwa ni 40 kwa sababu ilikuwa ni kwao. Lakini kwa jana nilichokiona mimi, sisi tuna 70, wao 30.
Mambo yako.
Kabisa, nakwambia ukweli. Watanzania wamevaa sana jana, wape maua yao.
Kitu gani cho ulikiona kwa Tanzania ukaona ya mimi nafahamu pia list zilikuwa ni nyingi sana za wasanii, lakini pia leo asubuhi niliposhika simu yangu nilipitia comment za watu wakiwa wanajaji, wana doubt sana na kuwataki wasanii na hawa artist ambao wanafahamika kuvaa nguo nyingi sana ambao zinaendana. Yani kwa mfano maybe mvulana anavaa sketi alafu anajiita fashionist. Hii kitu imetokea sana, baadhi ya watu walikuwa na comment sana, Watanzania wengi sana wamevaa sketi hii, tunahitaji kitaalamu ni stylish au ndo namna ya ubunifu wa mavazi?
Sasa unajua wakati mwingine model na masuala fashion yana vitu vingi. Huwezi mtu kampangia namna gani ya kuvaa. Na ukiangalia jana kinachomata ni kwamba kila shughuli inakuwaga na zile color ambazo mnaambiwa bwana, sisi color yetu inakuwa ni white party, ama itakuwa ni golden black, ama itakuwa ni blue, ama itakuwa color fulani, whatever inavyokuwa. Sasa wewe unavyoandaa vazi lako, make sure kwamba unacheza katika zile color ambazo event inataka mvae zile rangi. Si umenielewa? Sasa na jana mimi nimejaribu kuwa makini sana, watu wengi walicheza mle. Walicheza sana ambao wamepata maaliko afu walikuwa out of color ambazo zilikuwa zinatakiwa katika usiku wenyewe wa JPs. Kwa hiyo kuhusu namna mtu ambaye vazi lake ameliandaa ni yeye mwenyewe sasa hapo. Kuhusu kwa mfano kuweka huo mtindo si wa skates na nini, mbona tumia wasanii wangapi anavaa huko nje?
Watu wamemwataki sana Uncle T.
Sasa Uncle T ni mtu wa fashion, umeelewa? Kwa hiyo nadhani watu wanajaribu kuhusisha na mambo mengine, na ndio maana anakuwa anapokea critics nyingi sana kwamba inawezekana mshikaji kuna outside story ambazo zipo huko anajaribu kuziingiza huko huko, lakini when it's come to fashion jamaa alivaa fresh, umeelewa? Unajua wakati mwingine waache kufikiria vitu vingine. Unajua unapokuja fashion ukishaanza kuingizia na vitu vingine na mawazo mengine tayari unaanza kuitoa. Iache fashion izungumze yenyewe bana, mimi nikikuangalia wewe unaonekanaje? Si umeelewa? Swala si umeweka kikofia, si umeweka nini, si umefanya no. Ile ni fashion. Si umeona bana hii inaitwaje? Itakuwa swala la kwanza mtu bana watu wampigie hivi Uncle T hichi ambacho umekivaa tunakiita nani alianzisha, nani alivaa, nani ndio wewe umeianzisha for the first time, imekuwaje? Shiko shule kina Diamond shakuvaa skate kwenye tuzo za nini Kilimanjaro, kwa si Kilimanjaro something hivyo.
Of course, nakumbuka.
Unazikumbuka zile? Aisha kitu kama hicho Diamond shaka kuvaa sketi. Wasanii kibao yani
Kuna namna
kina Bruno Mars washa kuvaa sketi hiyo, wasanii wengi sana. Kwa I don't see kama ni kitu ambacho ndio Watanzania wanakiona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na mimi labda tu wamejitoa tu akili, lakini ni kitu ambacho watu wanakifanya sana huko duniani. Yeah.
complicated zimekuwa nyingi sana baada ya kusema kwamba wasanii wengi sana wa Tanzania umevaa sketi sana kupitiliza, inaweza ikawa sio fashion. Kuna upande mwingine wa pili. Turudi kwako mdau, umekuwa kipaumbele pia kuangalia fashionist wasanii walivyo drip, stylish. Mimi nafahamu kuna madaraja au kuna list ambazo umeona bana favorite kwangu ambaye imetokelezea ilikuwa ni favorite kwako, wasanii au kwa ujumla pia wote ambao walipendeza kwa listi zao kutoka namba 1 hadi namba 5 ambao umeona hawa bana waliua kinoma noma.
Siku ya jana.
Siku ya jana.
Bila kupendelea Ommy Dimpoz.
Ndo kwanza.
Yeah, kwa wanaume alifanya vizuri sana Ommy Dimpoz. Jux bwana mwenye shughuli yake alifanya poa sana. Of course wengine sijawanani sana vizuri, lakini walifanya vizuri sana. Barnaba pia alivaa vizuri, Garabi pia MC wa shughuli alifanya vizuri sana. Another one
Ni baadhi ya watu ambao uliwaangalia kwa upande.
ya niliwaona D-Voice jana nimemuona pia amependeza sana jana. Nani mwingine kuna wasanii ambao wamevaa kawaida, lakini amewaka.
Lakini wamewaka.
Diamond pia alivaa vizuri sana japokuwa yeye hakumatch zile color, lakini unajua kuna color ambazo zinashabihiana. White ni color ambayo mtu ambaye kwamba avaa gold na gold unaweza ukachanganya na white, black pia unaweza ukachanganya na white, kwa hiyo inakuja humo, umeelewa? Lakini pia na alivaa vizuri pia jana, na wengine wengi ambao pengine nimewasahau, lakini jana asilimia kubwa wengi walivaa vizuri jana.
Sawa, inapendeza sana bana. Baada ya purukushani ya wasanii wengi sana Kuvaa stylish, watu wamependeza, lakini pia comment watu wamesifia, kuna wengine ambao wamepondwa, tuachane nao huko. Kuna video moja ambayo ikiwa ina trend na inasambaa sasa hivi pia kupitia mitandao ya kijamii, kimuona pia unajua sometimes pia shughuli inafanya watu wabaya mnakutana pamoja alafu mlikuwa hamjui kabisa.
Yeah.
Hii ni moja kati ya video ambayo ikimuonyesha pia Diamond akikwepa mkono wa Rayvanny. Tunafahamu kwamba wawili hawa tayari sio watu ambao wanafanya kazi pamoja, lakini before ilikuwa wanafanya kazi pamoja, na hii watu wakawa wana relate matukio. Inaweza ikawa pia au pengine pia Rayvanny baada ya kufanya ngoma yake ya Pere ambayo ili release siku za zilizopita, na baada ya interview za nyuma ambazo alikuwa anazizungumza, kuna namna maneno alikuwa anaweka utafaruku fulani na bosi wake ambao ameachana sasa hivi ambaye ni Diamondplatnumz. So hii video ime trend sana na watu waka relate, pengine inaweza ikawa hiyo ndo sababu ya Diamond kukataa mkono wa Rayvanny. Hii kwako nalichukuliaje? Hii ni mara ya kwanza kumuona Diamond akikataa, na tunawajua washikaji ni watu ambao wako close up sana sehemu mbalimbali wakiwa na party au subana, pia hata ngoma nyingi sana wamefanya zenye mafanikio. Hii kwako tunahitaji ni kujisahau ama kuna namna pia akaamua kufanya Diamond vile, au kuna kitu kaona usnitch ndani ya Rayvanny?
Ile video niliona
Uliona?
of course. Niliiona na bahati nzuri nilivyoiona ile video, naamka asubuhi pia na mimi nakumbuka nilipigiwa simu na watu wa Wasafi kwa sababu ilikuwa imepanda kwenye Bongo Plus TV. Shout out sana kwa Bongo Plus. Ilipanda kwetu na nikapigiwa simu pia, nikaulizwa bwana, hiyo video vipi mzee watu? Mbona kama watu hawana tatizo afu mmeweka kama kuna namna hivi mnaweka kutafuta content na nini, engagement na vitu vingine hizo, lakini mbona kama watu ambao mnafanya hizo kitu bana sio makusudi, sio na nini, you understand?
Kuna namna.
Of course walikuwa ni watu wa pembeni wanaofanya kazi SM, kwa maana watu wa Wasafi. Lakini kiuhalisia ile video ukiichunguza kwa makini, nahisi sasa kuna kitu. Nahisi kuna kitu kwa sababu I don't know, nahisi kuna kitu ambacho inawezekana Rayvanny amemkosea Diamond. Kwa sababu Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye alikuwa very humble, alikuwa anacheka sana. Ukiangalia wakati ile video unaitazama wakati Diamond anaingia, anaenda kwenye ile meza, unamwona alikuwa na Rayvanny alikuwa anacheka sana, anafurahi, ana yeye ipo katika hizo moment hizo, sio unanielewa?
Kuelewa.
Lakini unaona kabisa alimpa mtu wa pembeni yake mkono afa akamruka. Akaenda kwa mtu wa tatu ambaye
Ni kwamba ilimuona na akamruka.
yes, afu akapeleka mkono kwa Posh Queen. Umeona? Na baada ya kumpa pia Posh Queen, hukumwona reaction yake labda oh, Ray, hapana mimi nipo hapa ndugu yangu bana, tuta yaani ni ile bana, okay, unatoa afu unaondoka.
Unatolea.
Si umeelewa? Na maana baada ya kuona ule mkono Rayvanny ulivyo nani, akaanza kuvunga kama anapiga story na mshikaji wake pembeni hapa ambaye alikuwepo. Sasa I don't know, inawezekana ni kweli labda mambo ya kamera pia kutaka labda waonekana wanaongea pale. I don't, nadhani wenyewe watakuwa pia waizungumze hiyo wawili wenyewe, labda kama Rayvanny mwenza akazungumza bana, mbona tulisalimiana muda fulani labda hapo sisi hatukuona, labda kwa tayari washasalimiana before, labda ndio maana hakuona labda hamna haja tena kupeana mikono, lakini kwa ile picha tu ya pale ambayo sisi tuliiona, kwa sababu of course mimi sikuona muda mwingine kama alisalimiana, kama alisalimiana kwa muda mwingine okay ni sawa, lakini kama ndio ile kwa kunakutana for the first time ndani ya ukumbi afu namruka vile mwenzako, I see kama ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo I think nadhani tunahitaji wao wenyewe wazungumze kwenye hili kuweza ku create kitu, kwa sababu sio kitu kizuri pia wakati mwingine pia, lakini hatuna uhakika kama ni kweli ni tatizo Diamond, lakini kwa namna kumuona mkono hakumpa na tumeona wote, lakini sasa inawezekana labda alisalimiana before na ndio maana akamwacha, lakini kama hajamsalimia before, hii itakuwa ni kitu ambacho kuna shida somewhere.
Of course. Unahisi labda ngoma ambayo ilirelease juzi inaweza ikawa ndo tatizo?
Hapana, kwamba kumpandikizia nyimbo juu yake, arrangement ya shughuli. Nigeria nilifuatilia, lakini niliona kulikuwa na mpangilio kidogo ulikuwepo, hata kama ndani ukumbini, yani kiukweli jana kuna muda ambapo ulikuwa unaona ma MC mpaka analalamika, jamani watu wapungue kamera, watu nyumbani hawaoni na nini.
Kwa maana Nigeria ukumbini.
Kuna ile Watu wengi sana kuingia ingia sana ukumbini ile mpaka hata security, kuna time ambayo imefika ndani kwa mtu, hata kama mtu anatokea nyumbani kwa anapita tu anaingia mpaka ndani kule.
Hii ilisababishwa na nini sasa mpaka vibe la watu ama?
Sasa nadhani ni no, ni matukio yani, kuna ipo sana hiyo Tanzania imekuwa hiyo kitu ipo sana kwamba wanakaza kaza mwanzo hapa, ikishafika muda fulani kama ilikuwa fungulia mbwa, sasa ile inaharibu. Sasa unajua kuna watu mle wengine wameingia na vitu vya thamani, sasa ukishaanza kuruhusu vile sio nzuri. Nadhani pia wazingatie hizo vitu sana. Unakuta sasa mpaka inakuwa bored sasa. Ukumbi unajaa, afu watu wenyewe wengine tu hawako invited, wako na nini sasa. Next time wazingatie hivi vitu, ku security iwe ya kutosha na pia kuweka wanaotakiwa kwenda mbele pale wajulikane, yani iwe hivyo yani, umeona kuna kuwa na ile unakuta mwingine kaenda hata kwa ajili ya kutoa, lakini kwa namna atmosphere anayoiona pale unaona I don't see, sihitaji hata kunyanyuka kwenda kutoa hela zangu, watu wanarudi nazo. Mimi kuna washikaji zangu wengi sana ambao waliniambia kesho lazima yani mtu katoka na kibunda aenda kutoa, lakini sasa
Naogopa naweza.
lakini utaratibu unaokutana nao pale unakuta sasa hauruhusu. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanarudi na hivyo vitu. Kwa hiyo next time wazingatie pia hivi vitu.
Yeah, perfect say. Lakini pia cha kuongezea pia ulishai kunidokeza pia kuhusiana na ingependeza pia wazo au ingependeza pia Tanzania waweke wazo la mavazi, ubunifu wa mavazi. Hii hebu zungumza nao sasa.
Kuwe na fashion girls ndio.
Yeah, of course. Watu wanatia aibu sana.
Iwepo. Sana bwana. Watu jana kusema kweli bwana kuna
Wanatoka kama wazee.
I think tutakuja tuizungumze siku nyingine hii. Lakini watu iandaliwe tukio la fashion. Kama kuna makampuni ambayo kina Martin Kadinda hawa, kina Noeli, hebu fanyeni kitu bwana, hebu najua hamwezi kushindwa. Hebu tengenezeni na nyinyi bwana, eti bwana hata ongeni, tena fashion, Samia fashion we, au usiku siwa hivyo, tafuteni watu wadau wanaopenda fashion. Kuwepo na usiku wa hivyo bana, kunapo na bunge, watu wa politics, watu wa industry, haba sisi watangazaji tunakuwepo pale na yani tasnia tofauti zikutane pale, wafanyabiashara na ni wasanii,
Wanaovaa ni wengi sana, unajua hata kwenye industry yetu kuna watu ambao wana drip.
Ukuwe na tunakutana tofauti tofauti pale, alafu ni mwendo tu wa kuvaa, alafu hivyo iandaliwe kitu, alafu itasaidia mambo mengi sana katika fashion ya masuala mazima ya kuvaa Tanzania. Yeah.
Basi hamna noma, Watanzania wamekusikia na naamini litafika pia. Wanasema pia usivae kujistiri, unahitajika uvae kupendeza.
Yeah.
Ndugu yetu Victor Madaa, moja kati ya miongoni ambao walifika na waliattend pia. Of course pia nilipenda pia outfit yako, nimezungumza before pia.
Nashukuru. Yeah, shukrani.
Appreciate daddy kwa sababu watu wameona na wamejua umevaa kitu gani ambacho kinaendana na uhalisia, au sio bana?
Yeah, shukrani sana, shukrani.
Sasa bana, nilikuwa napiga story na Victor Madaa, mdau wa burudani, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waliattend kwenye Juma Jux pamoja na Priscilla. Mimi naitwa Riziki Bwana, Libya Kitengo, ni Bongo Plus TV. Endelea kufuatilia ili uzidi kupata more information kupitia hapa hapa Bongo Plus TV.